Langu Mwana Khamis Adam Amer, naibu katibu mkuu taaluma, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Tupo hapa VTA Mkokotoni, VTA Centers, hii kituo cha mafunzo ya amali cha Mkokotoni kwa ajili ya kuja kupokea support kutoka kwa ndugu zetu wa KOICA wa Korea hawa ya classroom, ya ICT classroom ambayo wameitengeneza hapa, iko very modern. Nafikiri mtaionyeshwa katika video, mtaiona iko very modern, ni kompyuta 20 pamoja na kompyuta ya mwalimu na meza kabisa. Classroom ni very conducive kwa ajili ya wanafunzi kujifunza masuala ya kompyuta. Tumefurahia sana na support hii ambayo imefanywa na KOICA kwa kuwatumia volunteers wao ambao walikuwa wanafanya kazi hapa KOICA na katika sehemu nyingine mbalimbali, skuli nyingine mbalimbali za Zanzibar. Support hii ni kubwa sana kwa Wizara ya Elimu kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi tunafanya education reform ambayo kwa kiasi kikubwa tunataka ku digitalize education. Masuala ya ICT ni very important katika mfumo wa elimu wa sasa hivi. Kwa hiyo na katika mfumo wa elimu wa curriculum ya sekondari pia kuna mikondo miwili sasa hivi tutaanza kutumia mwakani 2025, mkondo wa sekondari, mkondo wa elimu jumla na mkondo wa elimu ya amali, ambao katika mkondo wa elimu ya amali kutakuwa na program au masomo ya kompyuta. Kwa hiyo project hii ni very important kwa sababu hatujawa na uwezo wa kuweka kompyuta katika skuli zote za sekondari, lakini at least kama tuna kituo hichi hapa center hapa na wanafunzi wa huku ambao wataspecialize katika masomo ya kompyuta, basi tuna pahali pa kuwapokea, pa kuwapeleka pa kufanya masomo yao ya form 1 mpaka form 4 ya kompyuta. Ni kituo kizuri kabisa, darasa zuri limekamilika katika mafunzo yake. Kwa hiyo litatusaidia pia katika kuendeleza juhudi za serikali yetu katika kufanya transformation ya uchumi katika Vision 2050 ya Zanzibar. Kuna masuala ya ICT, masuala ya digitalization, masuala ya human resource. Hasa hawa wanazalishwa katika mfumo wa elimu, katika sekta yetu ya elimu. Hasa huwezi kuwapata watu ambao wako competent katika masuala, katika kufanya kazi katika sekta mbalimbali ikiwa hawana ABC ya masuala ya ICT. Kwa hiyo tunalazimika kama sekta ya elimu kuyatilia nguvu masuala haya, na ndio maana yamo katika curriculum yetu, yamo katika education reform, na ndio maana tunafurahia, tuna appreciate sana support za aina hii ambayo tutasaidia sisi Wizara ya Elimu kuimplement education reform yetu, kuimplement curriculum yetu ambayo tunakwenda kuitekeleza. Kwa hiyo tunafurahia support hii na tutasaidia sana katika sekta ya elimu katika kutekeleza mipangilio yetu na kuiga mfano huu katika skuli nyingine. Asante.
Naitwa Abdallah Mohamed Hambal, ni mkurugenzi wa vyuo na mafunzo kutoka Mamlaka ya Mafunzo ya Amali. Leo hii tulikuwa tupo katika kikao cha makabidhiano, kwa maana kwamba kwa ndugu zetu serikali ya Korea ambayo katika taasisi yao inaitwa KOICA wameweza kutufadhili kompyuta 20 desktop na kompyuta moja kwa ajili ya mwalimu mkufunzi ambaye ataenda kutoa mafunzo haya. Tunategemea kwamba baada ya kupewa vifaa hivi vitatusaidia sana katika matumizi yetu ya wanafunzi katika chuo chetu cha amali Mkokotoni, kwa sababu kwa hivi sasa chumba tulichonacho cha computer room hakitoshelezi kwa idadi ya kompyuta zilizokuwepo ukilinganisha na idadi ya wanafunzi waliokuwepo. Sasa ni mategemeo yetu makubwa, kwa sababu miongoni mwa somo ambalo linafundishwa hapa ambalo linawajumuisha wanafunzi wengi tunaliita computer application, kwa maana kwamba ni matumizi ya kompyuta. Matumizi haya ya kompyuta yanamlazimu kila mwanafunzi ambaye anasoma fani yoyote ile anahitajika kwamba na yeye aweze kusoma. Sasa unaweza ukaona kwamba chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni tuna jumla ya fani zisizopungua 20. Sasa wanafunzi wote wasiopungua 700 na kitu wanahitajika kusoma computer application na chumba kilichokuwepo kimoja. Sasa unaweza ukaona kwa kiasi gani sasa kompyuta hizi sisi zinaweza zikaenda zikatusaidia ili sasa kupunguza, si kuondoa kabisa, kupunguza ile changamoto iliyokuwepo kwa ajili ya matumizi ya kompyuta. Lakini pia ni kwamba kwa vile chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni ni miongoni mwa taasisi zilizokuwepo chini ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, hawatotumia wanafunzi waliokuwepo Mkokotoni peke yake. Badala yake pia wanafunzi ambao katika mashule ya karibu yaliyokuwepo hapa pia wanaweza wakatumia kompyuta hizi, kwa sababu kompyuta hizi ni za kisasa. Maanake tunasema kwamba katika transforming sasa hivi tunaenda katika ulimwengu wa kidigitali. Katika ulimwengu wa kidigitali unahitaji sana computer infrastructure, unahitaji miundombinu ya networking ambayo sasa itawezesha sasa wanafunzi kuweza kujifaragua na kujimwaga katika ulimwengu huu wa kidigitali. Lakini pia ni kwamba tunawaomba ndugu zetu wa Korea wasishie hapa kutusapoti tu katika utoaji wa kompyuta.
Tuna mambo mengine mengi katika part ya automotive pia tunahitaji, lakini pia tunahitaji katika part ya electronics, especially katika artificial intelligence, kwa sababu ulimwengu sasa hivi unaelekea huko sana. Kwa tunaomba na wako pia waweze kutusupport endapo kwamba hizo support zikiwepo, lakini pia katika upande wa electrical pia tunaomba watusupport, lakini pia garment design technology pia tunaomba na huko waweze kutusapoti endapo kwamba uwezo ukiruhusu. Lakini sio wao tu, pia tunawaalika na dona wengine kwa maana kwamba special partner ambao na wao pia wawekeze katika elimu, kwa sababu ukiwekeza katika elimu ni kwamba umeenda kuisaidia jamii kubwa, na badala yake hujamsaidia mmoja mmoja. Ukimfundisha mwanafunzi leo ni kwamba yeye ata uwezo kwenda kuwafundisha wengine na kutransform kile alichokipata ili kiweze kufanikisha katika jamii husika.
Program. This project has taken 3 months to complete from July 1st, 2024, September 6th, 2024, with the total budget of $23,000 US, including $20,000 US in grant aid from KOICA and amount equivalent to $3,000 US contributed by the dedicated efforts of the VTA Mkokotoni members. The government and the people of the Republic of Korea through KOICA have been at the forefront of supporting the government of Tanzania and the Tanzanian people. Tanzania is the second largest recipient of KOICA support in Africa, with the annual budget of about 20 million US dollars. Our priority sectors of cooperation for Tanzania are health, education, rural development, inclusive economic development, and ICT, which is considered as a cross-cutting theme and therefore mainstreamed across all interventions. Another core program is capacity building of government officials for improved governance. KOICA has trained over 2,000 government officials in Korea in different professions. With regard to this event, I'd like to express my sincere gratitude to the management of Mkokotoni campus for your time and effort in organizing this ceremony. I also would like to extend my sincere gratitude to Mr. Dong-hyun Koo, KOICA volunteer, for playing a significant role in initiating and completing this notable project with a high sense of responsibility and commitment. This project is a result of a positive cooperation that was extended to our volunteer, Mr. Dong-hyun Koo. Ladies and gentlemen, the objective of this project is to establish a dedicated ICT classroom, enhancing the employment competitiveness of students in a region where job opportunities are limited. The project also aims to improve the teaching capabilities of local ICT instructors by providing updated educational materials and training. It is my hope that this objective will be achieved and it will bring sustainable impact to the beneficiaries. And I hope that this project will continue to mark our best cooperation with the Ministry of Education and the Vocational Training in Zanzibar. I'd like to appreciate the Ministry of Education and Vocational Training Authority of Zanzibar, and the management of Mkokotoni campus for your willingness to cooperate with KOICA. Currently, we have a total of 11 volunteers in Zanzibar working with the Ministry of Education And one advisor working for the Tourism Commission of Zanzibar. Zanzibar is one of our focus to dispatch more volunteers in different sectors due to its great collaboration and support for our program requirements. I wish to conclude my remarks by once again extending my sincere appreciation to our guest of honor from the Ministry of Education, the Director of Vocational Training Authority, Management of Mkokotoni Campus, ICT students, and all participants for your time taking part in this memorable event.
Kwa majina naitwa Haji Hamis Haji, ni mkuu wa chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni. Leo tarehe 6 mwezi wa 9 2024 tumepokea msaada kutoka serikali ya Korea kupitia shirika ambalo liko Tanzania ambalo wanaita KOICA. Kwa tumepokea msaada kutoka KOICA wa chumba cha kompyuta 20 ambacho kiko full facility kwa ajili ya wanafunzi wetu ambao watajifunza somo la kompyuta katika chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni. Na katika muendelezo wa msaada huu tuliopokea, lipo na darasa jingine ambalo tayari wameliwezesha ambalo limebakia hatua ndogo la kulimalizia ili tuweze kupata kompyuta nyingi kwa ajili ya vijana wetu. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuambia vijana wenzangu waje chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni kwa ajili ya kuja kujifunza fani ya kompyuta na fani nyingine ambazo zinapatikana katika chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni.
Kwa jina naitwa Rahma Hamisi Isa. Nimesimama hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa KOICA ambao wametusaidia kutuletea vifaa kompyuta. Mwanzoni tulikuwa tuna changamoto ya vifaa kwa sababu tulikuwa tunatumia kompyuta moja watu wawili, pia tulikuwa hatuelewi vizuri. Sasa hivi tunashukuru kwa kuwa ametuletea kompyuta, tunaweza kuzitumia kwa kila mmoja na yake na akafanya kazi vizuri.
Jina naitwa Musa Haji Adam, ni mwanafunzi wa chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni, nasoma fani ya ushoni, pia ni rais wa hichi chuo. Nashukuru sana KOICA kwa kuja kutuletea ufadhili katika chuo chetu wa kutengenezea darasa la ICT na kuletea vifaa vya ICT kama kompyuta, table. Kiufupi darasa zima limekamilika la ICT, kitu ambacho mwanzo ilikuwa ni changamoto katika chuo chetu kwa sababu kompyuta ilikuwa ni chache, wanafunzi wanapata tabu sana kusoma, wanabadilishana shifti. Lakini sasa hivi tunajivunia sana katika chuo chetu, tumepata ufadhili kutoka KOICA, tumefurahi sana, tunawashukuru sana, tunawashajihisha waje tena kutusaidia katika mambo mbalimbali. Pia nawashauri wanafunzi ambao wanamaliza katika kidato chao cha nne waje kujiunga katika chuo chetu, waje wajionee fani mbalimbali ambazo zipo katika chuo chetu, waje kuona. Pia naambia wanafunzi wakati wanapomaliza form 4 wasikate tamaa kama bwana, mimi sina uwezo wa kuendelea katika vyuo vya juu, waje katika chuo chetu, vyuo vyetu vya mafunzo ya amali vina bei rahisi, tunafundisha kwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo asanteni sana.